Mbughi TV. Habari, kazi na sala.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee mbele. Shemasi Dominic MbughI.
Shemasi Claudi Mwamlima. Shemasi Isaya Mwakabanga.
Wazazi watasoma hati ya kumtolea mtoto kwa kanisa. Karibuni. Na sasa wazazi watasoma hati ya kumtolea mtoto kwa kanisa kwa pamoja.
Sisi wazazi tunamtolea mtoto Martin Timothy Mtasiwa kwa kanisa apokee daraja ya upadri kama yeye mwenyewe anataka, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito huu watoka kwa Mungu baada ya yeye mwenyewe kutueleza. Tunakiri kwamba mwanetu ameitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunamtolea kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa muhudumu na kanisa lake kwa maisha yake yote. Nasi tunakukabidhi wewe askofu ili umweke mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tutaendelea kumwombea aweze kudumu na kuwa mwaminifu katika wito huu kwa maisha yake yote. Leo hii tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Baada ya kusoma hati hiyo ya kumtolea mtoto kwa kanisa, wazazi watamkabidhi hati hiyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Karibuni. Baada ya kukabidhi hati hizo ya kumtolea mtoto kwa kanisa, wazazi watarudi sehemu zao za kuketi. Na baada ya wazazi kurudi katika sehemu zao, yatafuata mahojiano baina ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mkurugenzi wa mito. Wakati wote wa mahojiano, naomba wote tutunze ukimya, tusishangilie. Na sasa yanafuata mahojiano baina ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mkurugenzi wa mito.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Wote tuitikie tumshukuru Mungu.
Nachotaka kusema ni nini? Ni ulegevu wetu sisi. Ni ulegevu wetu sisi. Kwa hiyo nyinyi mapadre, leo ni siku nzuri sana kwenu, mapadre wateule. Ni siku nzuri sana kwenu. Sisi tulio pembeni tumeshapigika, tunawacheki. Tunawacheki. Njoni wakina dogo, njoni. Lakini la kutia moyo, hatukati tamaa. Tumepigwa, tunapigwa, lakini tunasonga mbele. Yale ya ukweli tunayajua, tunajikongoja, tunajituma. Na kizuri zaidi, hawa wa taifa la Mungu wanatuvumilia kweli kweli, wanajua. Sasa jamaa alikuwa anaimba vizuri injili, wewe kama huyu Ndidi ameimba vizuri leo. Mimi namsubiria tu miaka miwili mitatu nitamtembelea nimsikilize. Msikilize. Lakini basi hayo sio makosa yote tunayofanya mapadi, sio makosa ya jehanamu. Hasa kama una roho iliyo hai ya kujirudi. Wewe haui malaika ukishapata upadre. Unabaki binadamu, chombo cha udongo, lakini kimekabidhiwa hazina hii mikononi. Kwa hiyo unabaki hivyo. Kwa hiyo kila wakati jioni jitathmini, ambia hapa nimefanya vibaya hapa. Nijiweke vizuri. Taifa la Mungu bado linanipokea na Mungu ananiita, basi nijiweke vizuri. Maisha ndio hayo na safari inaendelea. Kila siku ni fursa ya kujipyaisha. Sisi tunawafurahia, tunawakaribisha. Njoni muamshe ari kati ya ndugu zenu waliotangulia katika daraja, na katika kuamsha ari yetu mdumu katika ari hiyo, ili na wengine waseme yafaa kuwa padre. Tunawatakieni heri na baraka. Roho Mtakatifu akae ndani yenu na taifa la Mungu lishikamane. Tumsifu Mungu kwa maisha na matendo yetu mema ya siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sasa mapadre wateule watafanya viapo. Kwanza watafanya kiapo cha daraja takatifu ya upadre na kisha watafanya kiapo cha ulinzi wa mtoto.
Mimi Shemasi James Edward Masawe wa parokia ya Mtakatifu Stefano Mbalizi na wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco.
Mimi Shemasi Claudi Michael Mwamrima wa parokia ya Mtakatifu Stefano Mbalizi.
Mimi Martin Timosi Mtasiwa wa parokia ya Mtakatifu Fransisi wa Asizi Mwanjelwa.
Mimi Shemasi Dominiki Hilali Mbugi wa parokia Mtakatifu Thomas More Itaka na washirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini.
Mimi Shemasi Isaya Mwakabanga wa parokia ya Roho Mtakatifu Rwanda.
Mimi Shemasi Shukrani Maine Chaula wa parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ilomba.
Mimi Shemasi Petro Pius Kato wa parokia ya Chunya.
Mimi Shemasi Vincent Yusufu Mwantitu wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Igoma.
Mimi Shemasi Elisha Mdeba wa parokia ya Uyole. Baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, Kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kutimiza wajibu zake katika maisha yangu yote, nikielewa wazi pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kwa msaada wa Mungu kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitazishika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa.
Basi huku naigusa Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Basi huku naiguza Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Basi huku naigusa Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Mapadre wateule wataweka sahihi katika viapo vyao na kisha watamkabidhi Mhashamu Baba Askofu hati za kiapo cha daraja takatifu ya upadre. Wateule wa daraja takatifu ya upadre sasa watafanya kiapo cha ulinzi wa mtoto.
Mimi Shemasi James Edward Masawe.
Mimi Shemasi Claudi Michael Mwamlima.
Mimi Shemasi Martin Timothy Mtasiwa.
Mimi Shemasi Dominiki Hilali Mbugi.
Mimi Shemasi Isaya Mwakabanga.
Mimi Shemasi Shukrani Maine Chaula.
Mimi Shemasi Petro Pius Kato.
Mimi Shemasi Vincent Yusufu Mwantitu.
Mimi Shemasi Elisha Mdeba. Kwa hiari yangu na kwa moyo radhi, naelewa na kukiri wazi kwamba nitaheshimu na kuzishika sheria za Kanisa Katoliki, kanuni na miongozo mbalimbali juu ya maisha ya upadre. Aidha, ninaelewa na ninafahamu kwamba kuna sera na sheria juu ya ulinzi wa haki za mtoto zilizotolewa na Kanisa la Kiulimwengu, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na jimbo, pamoja na miongozo mbalimbali inayotolewa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu ndani ya Jimbo Kuu la Mbeya. Hivyo basi, mimi nitahakikisha ninatetea, ninalinda na kuhamasisha juu ya haki za mtoto katika maeneo yangu ya kazi kama mchungaji na mlinzi wa haki hizo. Endapo mimi mwenyewe nitahusika na uvunjifu wa sheria na haki za mtoto, nitawajibika mimi mwenyewe na sio jimbo kama kanisa, kwa mujibu wa sheria za kanisa na sheria za nchi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Wateule wa daraja takatifu watatia saini katika hati hizo za kiapo cha ulinzi wa mtoto, na baada ya kutia saini zao katika kiapo hicho watamkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Baada ya kumkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu kiapo cha hati za kiapo cha ulinzi wa mtoto, yatafuata mahojiano baina ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na wateule wa daraja ya upadre, na mwisho wateule wataweka ahadi ya utii.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya mapadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu? Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya uokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika lako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika lako heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Ninaahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Na sasa tufuata litania ya watakatifu. Baada ya kuandaliwa sehemu watakapojilaza kifudifudi wateule wa daraja takatifu ya upadre, Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatualika kwa sala ya mwaliko, na kisha tafuata litania ya watakatifu wote. Na baada ya hapo Mhashamu Baba Askofu atasali sala. Wakati wa litania takatifu ya watakatifu, wateule wa daraja ya upadre watajilaza kifudifudi. Sisi wengine wote tutapiga magoti. Wateule wa daraja takatifu ya upadre watalala kifudifudi. Na kisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatualika kwa ajili ya kusali sala ya litania ya watakatifu wote.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie wingi wa mapaji ya mbinguni hawa watumishi wake, Aliyewateua kwa kazi ya upadre.
Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa mbinguni, Takatifu Yohane Mbatizaji, Takatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Andrea, Takatifu Yohane, Takatifu Maria Magdalena, Takatifu Stefano, Takatifu Inyasi wa Antiokia, Takatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Takatifu Anyesi, Takatifu Gregori, Takatifu Agustino,
Takatifu Atanasi. Takatifu Basili. Takatifu Martini. Takatifu Antoni. Takatifu Benedikto. Watakatifu Francisco na Dominico. Takatifu Francisco Xaveri. Takatifu Yohane Maria Vianney. Takatifu Katarina wa Siena. Takatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Takatifu Josefina Bakhita. Takatifu Paulo wa Sita. Takatifu Yohane wa 23. Takatifu Yohane Paulo wa Pili. Takatifu Teresa wa Kalkuta. Takatifu Elisha. Takatifu Isaya. Takatifu Vicenti. Takatifu Claudi. Takatifu Shukrani. Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite. Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo. Mwenye heri Yosefu Gerardo. Mwenye heri Isidori Bakanja. Watakatifu wote wa Mungu. Uturehemie.
Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
Kristo tusikilize. Kristo tusikilize.
Ee Bwana wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili waweke wakfu, nao wakipokea kipaji hiki unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wateule wa daraja takatifu ya upadre watainuka. Wateule wa daraja takatifu ya upadre watapiga magoti, na wakisha kupiga magoti watawekewa mikono, kwanza na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kisha mapadre wote. Wakati wa kuwekewa mikono, wote tuwe kimya.
Sasa inafuata sala ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa kwa ile kweli washiriki utume wake. Hao nao aliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya moyoni roho wa utakatifu. Wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Naam, kwa kuwekewa mikono na kwa sala ya kuwekwa wakfu, Hawa sasa ni mapadre. Mapadre wapya. Mapadre wapya watavikwa mavazi ya kipadre, yaani stola na kasula. Naomba maparoko wa parokia zao wawavike. Wakati mapadre wapya wanavikwa mavazi ya kipadre, waimbaji muimbe wimbo unaofaa. Asante. Mapadri wapya watapakwa mafuta ya Krisma katika viganja.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Baada ya kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma katika viganja, mapadre wapya watakabidhiwa mkate katika patena na divai katika karisi. Kwa tendo hilo, mapadre wapya wanapewa mamlaka ya kuadhimisha sadaka ya misa takatifu. Mapadre wapya sasa wanakabidhiwa mkate katika patena na divai katika karisi.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amen. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baada ya tendo hilo, sasa mapadre wapya watapewa busu la amani. Kwanza na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kisha Mhashamu Baba Askofu Msaidizi na kisha mapadre wote. Kwa tendo hilo, mapadre wapya wanakaribishwa katika urika wa upadre. Baada ya mapadre wapya watapongezwa na mashemasi, wawakilishi wawili wa waseminari, wawakilishi wa mashirika ya kitawa na wazazi wawili wawili.
Is MBUGHI TV. Habari, kazi na sala.